Mimi naitwa John Osmond Ngonyani, ndio mgombea wa kata ya Subira kwa tiketi ya CCM kwa nafasi ya udiwani.
Tuambie umejisikiaje kwa mara nyingine tena chama kimekupa nafasi ya kupeperusha bendera kwa kata hii ya Subira?
Nimesikia vizuri kwa sababu tumefanya kazi nzuri kwa mwaka 2020 mpaka 25, lakini wananchi wameona kazi ninazofanya ni nzuri na wamenipa tena nafasi ya kuweza kugombea angalau niweze kumalizia hizi kazi ambazo tulikuwa tumezianza na zile ambazo tunatakiwa tuzianze kuzitekeleza. Kwa imani yao wananchi, ndio maana wameweza kunichagua kwa kura nyingi sana na niweze tena kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Subira.
Umefanya mengi wakati wa muhula ulioisha. Muhula huu tena umepewa nafasi endapo ikitokea umeshinda, maana vyama vinavyogombea ni vingi. Una kipi cha kuahidi wananchi?
Wananchi nawaahidi kwamba kila kazi tulizofanya mara kwanza tutaendelea kufanya vivyo hivyo, tutaendelea kushirikiana na naomba waendelee kunipa ushirikiano ili niweze kufanikisha yale ambayo tumepanga kuyafanya kwenye kata yetu ya Subira. Lakini mimi niseme tu kwamba nitafanya kazi kwa nguvu zote na akili zote na wategemee matokeo mazuri kwa kipindi hiki cha 2025 30.
Ni jambo gani ambalo ulitamani kulifanya alikukamilika kwa awamu ile iliyopita, lakini awamu hii endapo itokea umeshinda tena, jambo hilo basi utaenda kulimaliza?
Kwanza tuna imani safari hii 2025 kwenda 30 tunakwenda kuwasha umeme kata nzima, hakuna nyumba ambayo inaweza kukosa umeme. Lakini tunakwenda kujenga sekondari mpya kule Lupapila. Lakini kuna tatizo la miundombinu ambayo tunaenda kutekeleza sasa, hasa barabara ya kutoka London Subira Kati kwenda Nangwai. Hii ni jambo ambalo la kwanza kabisa kwenda kutekeleza kwa sasa hivi ambapo tunakwenda kuanza kufanya kazi.
Asante.
Nakushukuru sana.
Twende.
Kwa majina anaitwa Ismail Rashidi Kamunga, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Subira na ndio mtendaji mkuu wa chama kwenye kata hii. Tunafurahi leo tupo na mgombea, tumemsindikiza kuja kuchukua fomu, mtu ambaye tunamfahamu vizuri, tunamwamini, ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Nadhani ushahidi unaona, wanachama wengi wamejitokeza kumsindikiza. Tulikuwa na wagombea watano na wote ni wazuri, lakini imempendeza zaidi Mungu amemteua Bwana John kuwa mgombea kwa awamu nyingine tena. Historia inaonyesha hiki ni kipindi cha tatu.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuambie umejisikiaje siku ya leo kumsindikiza mgombea wa udiwani kwa kupitia Chama cha Mapinduzi?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii nafasi ni ya pekee kabisa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee kabisa ambacho kinaweza kuwakomboa wananchi. Kwa hiyo mimi nimejisikia furaha kubwa kweli kweli kwa tiketi hii kuchukua, lakini vile vile kwamba Chama cha Mapinduzi lazima kichukue madaraka ndani ya nchi hii, Chama cha Mapinduzi. Endapo sisi tunaomba ridhaa kwa wananchi wote kwa matukio ya ushirikiano wetu na kuijenga Subira, basi nitaomba wote kwamba tuchague Chama cha Mapinduzi.